Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona Sabra bado anazidi kudondosha cheche, kutema cheche.
Kama kawaida.
Mke mwenzake na Queen DARLEEN huyu. Mke mwenza.
Mke mwenza. Mke wake wa Isiaka Mtolo, shemeji yake Diamond Platnumz na familia ya WCB nzima kwa ujumla.
Isiaka.
Tayari sana.
Huyu mdada siku hizi anajiamini.
Ya, unajamii katika maisha unaambiwa kama tukujikubali kwanza mwenyewe kabla mtu hajakukubali. Usiwe mnyonge. Huenda zamani alikuwa anaonekana mnyonge sana na watu alikuwa anamuogopa familia ambayo ina pesa, haina, sio familia yenye, unajua familia yenye pesa ni mzazi wako.
Kwa sababu anamuogopa Queen DARLEEN, kutoka kwenye familia kubwa, ina pesa, inajiweza. Okay.
Lakini tuseme kwamba ni familia ambayo imeshakuwa na umaarufu fulani hivi.
Okay.
Kwa sababu ukiongelea Queen DARLEEN nani asiyemjua hapa Bongo Bongo? Yeah, na dada wa Diamond.
Lakini familia yake haina pesa.
Haina pesa. Yani baba manake Diamond ni ndugu yake kidogo ndo kabahatika kupata pesa, lakini familia yake chimbuko la Diamond, kusema Diamond familia yake ukoo wake manake unajikuta wana pesa.
Okay.
Wana pesa za kawaida tu. Kwa manake baba yake sasa mzazi ndio kwa mzee angekuwa na pesa ni za kutosha.
Au kama Queen DARLEEN angekuwa amezaliwa na Mama Dangote.
Mama Dangote tukasema kwenye familia ambayo ina pesa.
Ingekuwa ni familia ina pesa, kwa sababu Mama Dangote anapata pesa kupitia
Kutoka kwa Diamond Platnumz, ya kabisa. Sasa ndio hivyo. Zamani alikuwa labda alikuwa ni mnyonge, alikuwa anashindwa kujibizana, alikuwa hataki kuongea, lakini naye kafikia point akasema sasa kwa nini niendelee kukaa kimya wakati na Uswahili na uweza sana, na uwezo Uswahili, yani ikisema kama nianze kulipuana na huyu mdada tutakesha, yani tunajibizana.
mnyonge, wakati mimi mwenyewe ni moto wa kocha mbali.
Kwa hiyo akawa anajibu mara moja moja, na mara anapiga dongo la Queen DARLEEN, wale wenye mimba za Rubling wako wapi sasa? Tujuane, ambao kwa na season ya sini nini. Queen DARLEEN alikuwa anapiga vijembe, anampiga asema baada ya mimba yake kuwa imeharibika, mdada akaonekanaga anasikiza taarabu kinyonge, yote alopanga Mola, maskini Sabra hana maneno.
Watu wakasema maskini, maskini. Lakini sasa hivi
Asibi Queen DARLEEN kapoa, aka dada kamechomoka, kamekuja kwa moto.
Lakini mimi naona kidogo wanawake sometimes pia wanaume tunawapa wakati mgumu sana.
Kwa nini?
Sio kama Sabra alikuwa peke yake kwa jamaa nini fresh, lakini sasa hivi anahangaika kuanza kuchambana nini, unajua?
Chambana mke mwenzie.
Yaani ile pale hivi labda
Kwa maana yake kuoa mwanamke mwingine Isiaka anamlaumu.
Simlaumu. Ila anasema labda angeweka hali fulani ya wao yani mke mkubwa asione kwamba ameongezewa kitu fulani hivi ambacho kinamtesa.
Kupatana. Mzigo. Yani
Unajua, kwa sababu yule kipindi anaolewa, Isiaka kuwa na wazo kwamba atakuja aongeze
Atakuja kuwa hivi, yani kwamba watakuwa wanajibizana, tutaleta kero. Lakini kwa mfano kama wewe una mke wako labda kwa mfano unapotaka kuongeza mke wa pili, lazima unakuwa kuna kitu, kuna mentality umeshaijenga kwamba hivi, lakini hapa unapoa mke wa pili huwa kuna changamoto inatokeaga. Lazima unakuwa unajua kile kitu kwamba hapa nisipoweka sawa wataanza kuna nili masuala ya kulogana kabisa, unaweza katokea kupigana yatakuwepo. Kwa hiyo unakuwa wewe unaishi kwamba naoa mwanamke lakini nitakiwa niwajenge katika msingi mizuri wapatane.
Nakubali.
Unaona?
Nakubali.
Wewe ukiwa mzembe mwanaume basi unasababisha yote yaanze kutokea. Ukiwa na msimamo, mimi sitaki kama mshindo upumbavu nafukuza wote. Niko kwa wanawake wengine wapya. Ninyi nikawapiga chini wote. Watatulia, watacha maneno maneno kwa wanajibizana vibaya nini. Lakini kama wewe utakuwa mnyonge, ndio maana wengine wanamlaumu Isiaka. Isiaka yuko busy na ile familia. Mange Kimambi alisema kwamba yuko busy na ile familia, anataka umaarufu na yeye ajulikane zaidi, na wewe anakuacha. Kwa hiyo usitegemee hata kushughulikia kwenye swala lako la nani la kupata mtoto.
La kupata mtoto.
Kwa hiyo cha msingi achana naye kabisa mwanaume, tafuta mwanamume mwingine wa kuweza kukushughulikia upate mtoto.
Lakini pia ushauri mbaya.
Ulikuwa ni ushauri mbaya kuachana na mtu wako ambaye umefunga naye ndoa. Kwa hiyo inabidi utafute njia
Yeye angempa njia ya kujitatua.
aweze kumweka karibu. Hata kama enda kwa mganga, aende kwa mganga. Ili nenda kwa watu kaloge.
Sasa ndio ushauri mbaya sasa.
Sasa bora mimi yani maana yake nataka amrudishe. Yani anamia anipende, atupende wote.
Okay.
Kwa hiyo sasa lakini wakina Mange alikuwa anashauri kwamba aachane naye atafute mwanaume mwingine.
Waachane.
Lakini asivi kumbe yeye alikuwa anafurahia kwamba kuna wakati utafika mimi nitafurahia na mimi kama wengine. Kumbe wakati ndo huu sasa, ndo maana tunaanza kuona anapata na ujasiri wa kuandika jumbe tofauti tofauti nini vijembe kama vyote.
Kweli. Sasa hapa naona Sabra amekuja kwenye akaunti yake ya Instagram na kuja kuandika kwamba utasikia eti wala sio mzuri, ni weupe tu ndio namsaidia.
Utasikia wanasema hata sio mzuri, bali ni weupe tu ndo unamsaidia. Carolight ndogo 2500, kubwa zinauzwa 3500. Nunua basi na ujipake uone kama utafanana na mimi.
Sabla huyo. Kwamba utasikia watu Ya.
Queen DarLeene si mweusi?
Kwa maana yake vijembe hivyo.
Vijembe hivyo.
Utasikia wanasema kwamba eti ni weupe tu tunamsaidia.
Wala sio.
Sabla sasa ndo mweupe.
Sabla ndo mweupe.
Ndo mweupe kwamba hata sio mzuri. Sasa anawaambia Carolight ni ndogo 2500, kubwa 3500. Basi nunua kama utafanana na mimi. Mbona pambe? Mambo ni MAZITO sana.
Sabla amezidi kuwa moto.
Mke wenza ni changamoto sana. Kwa naye anunue Carolight awe mweupe. Nani sasa?
Queen DarLeene
Queen DarLeene nunua dada yangu bana, huku mke mwenzio amesala. Dadangu mkubwa amesala, anakwambia mnaomsema kwamba hata sio mzuri ni weupe tu ndio unamsaidia. Ndio uzuri wake huo. Yaani kwamba hata sio mzuri ni weupe tu ndio unamsaidia. Huo weupe ndio uzuri wake.
Yaani ndio uzuri.
Umeona? Kwa weupe wake huo Sabla ndio uzuri wake. Kwa sababu unajua kuna mtu anapenda, mtu mwingine anapenda rangi. Sababu mimi napenda sana mwanamke mweupe. Unaona?
Ndio.
Mimi napenda sana mwanamke wa hivi. Mimi napenda sana mwanamke wa maji ya kunde.
Ndio.
Mimi napenda sana mwanamke wa mchicha, rangi ya mchicha. Kwa hiyo yani wale unakuwa unachagua kulingana ile ndio uzuri wake. Kwa hiyo ukimwona mweupe unasema huyu ni mzuri sana, rangi nyeupe ndio uzuri wake ule. Mweusi ndio uzuri wake ule weusi. Mtu anapenda mweusi hivyo nini. Kwa Sabla anawaambia, anawajibu sasa wale ambao mnamuongea hivyo, sina Queen DarLeene, sina kina wengine ambao mashabiki wa Queen DarLeene, kwamba kanunueni Carolight na nyie mjichubue mweupe kama mtafanana naye. Ndio jibu tosha. Hana makuu, hana mengi. Ameshamaliza mchezo yeye. Ni kujibizana sasa hivi. Utafanyeje sasa? Lakini mwanaume inabidi aingilie kati siku moja. Amzuie huyu mwanamke kwamba acheni, tulieni. Anaweta kwenye kikao cha familia, yeye kama mme anaambia Sabla hapa, Queen DarLeene hapa hivi, wewe ni mke wangu, ni mke wangu. Tulifunga ndoa na tulifunga ndoa. Inabidi mheshimiane, unawajenga. Wewe si unajua mume wako unampendeleaga. Sina, mnajenga pale yanaisha.
Unaambia jamani,
Kwa haya hatutaki tufike kule, tunazalilishana mitandaoni kila siku. Sabla mpaka akaunti ile kubwa kanyang'anywa. Lakini kaamua kufungua nyingine.
Ya kuendeleza mashambulizi.
Sasa hii ndo maana ile kidogo Yani sasa ile kama alikuwa amebono fulani hivi, si alikuwa kuna mipaka, yani kwamba kuna vitu vingine anaweza akaposti, aweze kufanya hivi, lakini asije kafungua hii hapa na watu wamemfollow watu wengi sasa hivi, anakaribia kama 12,000 hivi.
Sasa hii ndo iko huru.
Kwa sasa Inatembea sana.
Kumbe inatembea?
Amefungua hivi karibuni na watu wamempokea. Umeona? Wamempokea kwa moyo wote. Kwa ile nyingine asivyo haitumiki na yupo kwenye akaunti yake mpya, mambo ni pambe. Mambo ni burudani. Kwa huku ndo anajimwambafai, anajiachia, anaposti, anaongea, anafanya yani kila kitu anabonga. Utafanyeje sasa? Utamfanyeje? Na ndo akashaamua hivyo.
Kweli.
Hauna namna, inabidi tu Queen DarLeene akubali kama mke mwenzangu asive ameshakuwa wa moto, na mimi nitakuwa, utafikia muda wangu na mimi nitakuwa wa moto zaidi.
Nikishapata kodi.
Nikishapata kodi, nikianza kuishi maisha kama ya zamani, fresh. Mtoto ameshajifungua kwa sasa hivi, unaona anaweza kaingia hata studio akaanza mashow manini, matua kama yote, akaingiza kipunga, Akaanza naye kama kawaida.
Mashambulizi yakaanza. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.